Kwanza niseme Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Lakini niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote sisi ni wa Mwenyezi Mungu, siku moja tutarudi kwake. Niseme tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu wa jemedari wa Tanzania, mbeba maono, ambaye ametuonesha Tanzania iko vipi. Kwa hiyo tumepokea kwa majonzi makubwa, lakini tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kumshukuru kwa hili ambalo ametukirimia. Niseme Mheshimiwa Magufuli ametuambia Watanzania, nchi yenu iko hivi. Hatukuwa tunajua kama Tanzania tuko hivi ambavyo yanatuacha. Tulikuwa tunaona Tanzania ni nchi dhaifu, ni nchi ambayo haina kitu, inaishi kwa kuombaomba, inaishi kwa misaada. Kwa hiyo ndivyo hivyo tulivyozoea kwamba Tanzania iko hivi. Lakini huyu mbeba maono Mheshimiwa Magufuli ametuambia hapana, Watanzania hamko hivyo. Watanzania mko hivi ambavyo yeye anakwenda kutuacha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa rais wa kuturudisha Watanzania kwenye heshima. Ametuheshimisha ndani na nje ya nchi. Lakini pia hata kwa upande wa chama, CCM ambayo anaiacha Magufuli haikuwa hivi. Tulikuwa dhalili, tukidhani sisi tunaweza tukaishi kwa kusaidiwa, lakini ametuheshimisha, anatuachia CCM yenye uchumi, yenye rasilimali nyingi. Naweza nikasema kuliko labda ukiacha chama kile cha China, Tanzania CCM inaweza ikawa ya pili kwa jinsi alivyotuleta kutuambia kwamba CCM iko hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, pamoja na kwamba masikitiko na majonzi, mioyo inavuja damu, lakini tunashukuru kwa jambo hili. Tukishamaliza uchaguzi wa serikali, ndio sasa tunaingia kwenye uchaguzi wa chama. Kwa hiyo kwa sasa mwenyekiti ambaye alikuwa anatuongoza ni marehemu Mheshimiwa Magufuli, ndiye mwenyekiti wa chama, akiwa anaongozwa akisaidiwa na makamu wake wawili, Mheshimiwa Philip Mangula na Mheshimiwa Dr. Shein. Sasa umeniuliza swala zuri kwamba inakuwaje baada ya hapo. Itakuwa hapo baada yule ambaye atakwenda kushika serikali hii, kwa sababu ndivyo katiba inavyotuambia, na tunaamini makamu wa rais ndio anakwenda kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo kitendo kitakachofuatwa ni kumthibitisha kwa vikao vya halmashauri kuu ya taifa kwamba huyu sasa ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Katiba yetu inatuambia rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ndiye makamu mwenyekiti, na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haina shaka atakayechukua kiti cha urais ndiye huyu atakayekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kwenda kuthibitishwa kwenye halmashauri kuu ya taifa. Na kama ulivyoshuhudia, tulivyomshuhudia Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi akafanya jambo hilo, akatekeleza, kwamba ni ushauri ulikuwa mzuri, ameusema kwenye kampeni, lakini unamata, maana nguvu yetu ni umoja. Kwa hiyo akamteua mtu kutoka kisiwa cha Pemba kuwa makamo wa pili wa rais, bila kujali kwamba na makamo wa kwanza atatoka chama ambacho kimeshika nafasi ya pili. Kwa hiyo tumeishi, tumetekeleza ushauri wake na tutaendelea kuishi maisha yake ya Mheshimiwa Magufuli. Magufuli ametuheshimisha ndani na nje ya Tanzania. Nimesema pale mwanzoni tulikuwa hatujui kama Tanzania iko hivi. Kwa hiyo kwa kuwa ametuheshimisha, ameishi maisha ya kutuheshimisha ndani na nje ya Tanzania, hatuna shaka kwamba kila atakayeshika nafasi ya hii nafasi ya urais ambaye anakwenda kukaa atafuata nyayo zake zile, kwa sababu hatutakubali turudi nyuma. Bado atachukia rushwa, atachukia uzembe, kutokuwa watu kuwajibika, atachukia sana. Na haya tunaona hata kwa Zanzibar, tunamwona Dr. Hussein Mwinyi anafuata nyayo za Mheshimiwa Magufuli kwa maono yake, lakini pia ni mtu ambaye na yeye alichukua nafasi kwa kuona kwamba kulikuwa na udhaifu hapa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo tutaendelea nayo, na mimi nasema Wazanzibari, Watanzania tusiwe na hofu. Alipotuacha baba ni kuendelea, hata yale ambayo ameyaacha, miradi ambayo haijakamilika Inakwenda kukamilika, kwa sababu hatutakubali tena turudi nyuma. Tunachotaka, ametuheshimisha, ametuonesha Tanzania ikoje, tofauti na mawazo yetu ya zamani. Zimepita awamu nyingi hapa, lakini hatukujua kwamba Tanzania iko hivi ambavyo yeye anakwenda kuiacha kiuchumi, kiamani zaidi, kiumoja zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kwenda kuendeleza. Nani yule ambaye anakwenda kukalia kiti na sisi wengine tukimsaidia. Huwa anafuatilia Mheshimiwa Magufuli. Sisi tunavyokwenda unahisi kama hakuna mtu ambaye anakufuatilia, kumbe anakufuatilia na anatujua in and out. Sisi viongozi anatujua. Mimi siku moja alipata kuzungumza kwenye halmashauri kuu ya taifa na kuninyanyua na kusema, mama huyu anafanya kazi nzuri, nazitambua kazi zake. Na alipatwa na shida siku moja, lakini nilijitahidi kukuambia Dr. Shein, shida hiyo uiondoe, na uliiondoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kumbe anafuatilia watu, sikuwa najua. Lakini mimi nimebahatika kumuona, kukaa na Mheshimiwa Magufuli. Nimepata mwaliko wake, nimekaa naye na kuzungumza naye na kunitia nguvu kwamba endelea, siuzanie kwamba wanawake hawawezi, wanawake wanaweza, endelea. Big up, unachapa kazi vizuri. Kwa hiyo nimepata mimi maono ya kumuona na kukutana naye. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Tupendane, tupendane, tuvumiliane, tusaidiane. Ndilo hilo naweza kuambia. Mkipendana na mkatanguliza upendo mbele, mtavumiliana kisiasa, mtakosoana kistaarabu, mtakwenda mbele, mtasonga mbele. Kwa hiyo kubwa naloomba wenzangu kwenye chama changu, lakini kwenye nje ya chama changu, tukumbuke maneno haya kama alivyokuwa anasema mwenyewe, mimi naondoka lakini mtanikumbuka. Msibaguane kwa vyama, kwa dini, kwa rangi, sote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tutamuishi katika maisha haya ambayo alikuwa anatuongoza.